Lakini leo nikataka kwamba nimemwomba hapa kiongozi wangu Sheikh Hassan kwamba leo tuingie kabisa kwenye hii ibada, tuanze kidogo ili darasa zitakazokuja una idea, sababu kitu kama huna idea nacho kikisikia mwanzo kinaweza kukuvuruga. Lakini tuandae mazingira ya darasa zinazokuja kueleweka vizuri zaidi. Ni kwamba mambo unayotakiwa kuyajua ya lazima katika haji, lazima uyajue, ni mambo matatu. Yaani hiyo darasa yake uwe nayo uijue vizuri mno, ni mambo matatu tu. Mambo matatu au manne? Manne. Kuna sharti za hija. Ya kwanza ni sharti ya hija, ya pili nguzo za hija, tatu nyajibu za hija, nne yanayokatazwa kwa aliyehirimia. Haya wewe tembea nayo, yani wewe kama ndio tasbihi yako sasa, ndio kila wakati unataja taja haya manne. La kwanza tusomeni kwa participatory. Ya kwanza sharti za hija. Wazee mtanisamehe, tutakuwa tunasoma hivi hivi kama vile tutajishana hivi hivi ili ikae. Ya kwanza ni sharti za hija, ya pili
Nguzo za hija,
nguzo za hija, ya tatu nyajibu za hija, nne
nyajibu yanayokatazwa,
yaliyokatazwa kwa aliyehirimia, yaliyokatazwa kwa haji. Haya ni ya lazima kuyajua, ambao ni fadhila mno kuyajua. Ni moja, sunna za hija. Yaani hizi sunna zitakusaidia katika kuunga na kukuweka karibu zaidi na lengo la hija, ambayo hija inayolengwa ni alhajjul mabrur. Sijui kama mnajua wote tutaweza kusema alhajjul mabrur, ndio tunaitafuta hizi alhajjul mabrur. Yaani sisi lengo letu ni alhajju almabrur, alhajjul mabrur
mabrur, haji mabrur,
laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Mtume anasema haina malipo ila pepo, hija iliyokubalika. Sasa hija yako ili ikubalike, lazima uzingatie sana haya manne, kwa sababu likikuponyoka moja katika haya manne kuna mtihani mkubwa. Haya manne lakini pia uwe na mazingatio makubwa katika sunna za hija. Mabwana, naomba sasa tuyataje matano kwa ujumla, tukichanganya na hii fadhila ili la ubora wa hija. Ya kwanza mabwana, sharti za hija. Ya pili, nguzo za hija. Tatu,
najibu za hija,
nyajibu za hija. Nne,
yaliyokatazwa,
yaliyokatazwa kwa aliyehirimia, yaliyokatazwa kwa aliyehirimia. Na la tano,
sunna.
sunna za hija. Tukigusagusa juu juu ni kwamba sharti za hija, ya kwanza ni Uislamu. Kama si Muislamu, ukienda haji umebahatika tu kwenda Maka, lakini hujaenda hija. Natumai kila mmoja hapa Muislamu, au kila mmoja ni Muislamu. Sasa hii ni ibada ya Waislamu. Kwa hiyo ni sharti ya kwanza ambayo hatuna wasiwasi nayo. Sharti ya pili ni al-hurriya, al-istitaa, uwezo wa kwenda haji.
Na hapa uwezo tuugawanye sehemu tatu. Kuna uwezo wa kimwili, istitaatul badania. Uwezo wa kimwili ni kwamba uwe una ukamilifu wa kimwili, si mgonjwa wa kushindwa kwenda kufanya ibada ya hija. Hija haitaki mtu ambaye ni mgonjwa sana hawezi, au mzee kupita kiasi, au mzee kupita kiasi, kwa maana ni mzee ambaye hajimudu kwa chochote, kiasi hata kupanda juu ya ndege ile kukaa tu huwezi kwa sababu ya uzee. Kuna wazee wa level hiyo
Sasa
hapa, nadhani hamna mzee wa namna hiyo. Sasa huyo si wajibu kwake kwenda haji, kwa sababu iliwahi kutokea wakati wa Mtume Muhammad. Bwana mmoja alimwendea Mtume akamwambia, baba yangu ni mzee sana kiasi hawezi safari wala hawezi kukaa. Akamwambia, basi wewe muhijie baba yako. Huo ni uwezo wa nini? Wa kimwili. Lazima uwe na uwezo wa kimwili. Nadhani imeeleweka uwezo wa kimwili kwa ujumla wake, sio? Uwezo mwingine ni ambao pia ni moja katika sharti, ni kusafishika, yani uwezo wa amani, takhliyatu tariq, kwamba kwa mfano hivi kuna vita ya Irani na Marekani na Israeli mathalan. Sasa anga zote hamna namna ya kwenda, Zimefungwa anga, usiseme ngoja tutembee kwa miguu. Ni kwamba hapo kumekosekana sharti ya hija. Maana amani nayo ni sharti katika sharti za nini?
Hija.
Za hija. Sio na pamoja. Bahati nzuri naona ile vita kama mbali na kuwepo, kuna njia ambazo ziko wazi mpaka unafika Maka, sio? Lakini kuwa na arrahila, azadu arrahila, sio? Uwe una uwezo wa kuiachia familia yako kitu, na wewe uwe na uwezo wa kujikimu yale mambo ambayo ni muhimu katika maisha yako, si mambo ya ziada, ambapo bila shaka katika fedha mliotoa kwa ajili ya haji kuna azadi hapo, chakula kitapatikana kule, mahitaji yale ya muhimu ya binadamu yanapatikana. Kwa hiyo haina shida katika masharti. Ndio maana hii kwenye masharti hamna haja hata sana kukaa sana, kwa sababu yanaonekana kama yamekamilika tu. Kwa hiyo la kwanza ni nini? Sharti. Ya pili nguzo.
Nguzo.
Tatu
Yajibu.
nyajibu za hija. Nne makatazo ya anayekwenda haji. Nguzo tunagusia gusia, lakini darasa itakuwa zarudiwa zarudiwa zarudiwa, ili mradi mtu anakaa vizuri. Nguzo za hija ni kwamba hakuna haja ya kusema zimekhtalifiana katika madhhab, tuzitaje tu. Ya kwanza ni nia. Hiyo nia kwa haji inaitwa kuhirimia. Kuhirimia nini? Hija. Nia ya hija. Nitamwomba Sheikh Katungunya atutajishe hii nia ya hija, ili mradi ile hija tunaenda kufanya. Hamna haja ya kufundishana, nadhani aina za hija tutachanganya watu, lakini tufundishane ile hija ambayo tunaenda kufanya sisi. Ni hija inaitwa at-tamattu. Hija unatakiwa kujua unachokwenda ukifanya kule nini. Unafanya ibada hizi mbili kwa wakati mmoja, umra na hija.
Hija.
Tukifika tutafanya ibada ya umra, Sasa nia kwanza. Nampa Sheikh Katungunya atutajishe nia ya tamattu'i ambayo ndio nia yetu tutakayokuwa tuna.
Bismillahirrahmanirrahim. Tutakaokwenda kufanya hija hii ya tamattu ambayo takriban watu wote wapya, mtu ambaye anakwenda kwa mara ya kwanza wala asijichanganye kutafuta namna nyingine. Ndio maana Sheikh anasema hizi nyingine hata tusipozisema sana hakutakuwa na shida. Hija ya tamattu maana yake ni kunuia kufanya hija, kufanya umra kwanza, alafu unaimaliza ile umra yote, kisha unasubiri siku ya mwezi 8 unanuia tena kufanya hija. Hija ya tamattu ni kunuia kwanza kufanya umra, lakini umra ambayo utastarehe, kwa maana utavua zile ihramu baada ya kumaliza matendo ya umra, ili usubiri siku ya mwezi 8. Siku ya mwezi 8 ndio utahirimia hija ukiwa pale nyumbani kwenye nyumba utakayofikia. Kwa hiyo na yenyewe kwa kuwa ni mada maalum itakuja mbele, kuna mada inaitwa kuhirimia. Sasa kwa Sheikh amesema nitamke tu maneno ya kuhirimia. Kuhirimia kwa ajili ya umra ya tamattu unasema, hija ya tamattu unasema labbaik allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj.
Tutamke wote.
Labbaik allahumma,
Labbaik allahumma
bil umrati
bil umrati
mutamatti'an
mutamatti'an biha Ila alhajj.
biha ila alhajj. Labbaik allahumma
Labbaik allahumma bil umrati mutamatti'an biha Ila alhajj.
bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj. Unatamka maneno hayo, baada ya hapo unaunganisha sasa labbaik allahumma labbaik.
Tuijaribu hiyo tena, tuijaribu wote. Labbaik bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj.
Allahumma bil umrati
Labbaik allahumma
Labbaik Allahumma
bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj. Tena jamaa,
Labbaik Allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj.
Ukiona neno labbaika linakupa tabu, tumia neno nawaitu, nawaitul umrata, ibara kidogo itabadilika, nawaitul umrata mutamatti'an biha ila alhajj. Pia ni sawa. Labbaika Allahumma bil umrati au nawaitul umrata, nimenuia kutekeleza umra ambayo nikimaliza umra nitapumzika kidogo siku 2 3 4, kisha nitanuia kufanya haji. Uchambuzi wake utakuja siku ya kuhirimia, siku ya mada ya kuhirimia inshallah.
Muhimu kwa leo nadhani ni hii. Hebu tuiseme sema kidogo. Labbaik Allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila al-hajj. Labbaik labbaik Allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila al-hajj. Labbaik Allahumma
Labbaik Allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila al-hajj.
Labbaik Allahumma
Labbaik Allahumma
bil umrati mutamatti'an biha ila al-hajj. Labbaik Allahumma
Labbaik Allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila al-hajj.
Hiyo ndio nia.
Endapo utabahatika kuyafanya haya, ukamaliza umra, unasubiri siku ya mwezi 8, kama kutatokea upenyo wa kuongeza umra nyingine, tosheka tunakusema labbaika umra nawaitu umra. Yani usichanganye kama sana tunataka kwenda kufanya umra ya ziada ikawa tena unarudia. Hii ni nia ya umra ya hija, na nuia kufanya umra kwanza, baadaye nitafanya hija. Lakini ikitokezea kabla ya haji au baada ya haji kukawa na nafasi nyingine ambayo ni nadra sana kupatikana, na mara nyingine huwa ni kujichosha, Unatosheka na neno tu nawaitu umrata au labbaika bil umrati, labbaika umra.
Inakuwa neno fupi zaidi. Tumeelewana mashekhe?
Naomba tuseme tena, labbaik allahumma
Labbaik Allahumma
bil umrati mutamatti'an biha ila al-hajji. Labbaik allahumma
labbaik Allahumma
bil umrati mutamatti'an biha ila al-hajji. Ikiwa unamhijia mtu, tia hiyo nia, alafu sema an fulanin, yani labbaik allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila al-haji an fulani. Umeeleweka eh? Na hii kama unamuhijia mtu lazima wewe uwe tayari umeshahiji. Huwezi kumuhijia mtu kama hujahiji, haisi. Umefahamika? Lazima uwe na wewe ushawahi kwenda haji. Tuitamke mara ya mwisho, labbaika labbaika allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila alhaji. Mwenyezi Mungu atubarikie sana. Kwa hiyo mambo muhimu ni hayo. La kwanza, lazima ujue nini? Sharti za hija. La pili, nguzo za hija.
Nguzo
Tatu,
nyaji
nyajibu za hija. Nne,
tano pale hirimia.
siku zilizobaki zinatutosha kuyasoma yote hayo, tena kwa uelewa mkubwa, na Mwenyezi Mungu insha Allah atatubarikia.